Karibu shairi lenye mada
Jumapili ya Mitende.
Yesu aingia kwa unyenyekevu juu ya punda, si farasi wa kifalme, watu wakimlaki kwa vigelegele, wakitandika nguo na mitende mbele. Hosana mwana wa Daudi, walia kwa furaha.
Mji wa Yerusalemu wakunguruma, watoto na wakubwa kwa sauti moja, wakitambua ujio wa tumaini, mkombozi wa haki na rehema, aliyeleta amani si upanga. Lakini mioyo yetu na ichunguzwe, tumsifu si kwa maneno tu ya sherehe, bali kwa maisha yenye unyofu wa imani. Tumpokee kweli ndani ya mioyo yetu, Mfalme wa milele, Yesu Bwana wetu. Asanteni.
Nafasi nyingine ya siku mpya.
Nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia. Nashukuru.
Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Amepanda mwana-punda, ni mwana wa Mungu. Amepanda mwana-punda, ni mwana wa Mungu. Tumwimbie kwa furaha, yeye ni mtakatifu. Tumwimbie kwa furaha, yeye ni mtakatifu. Mbingu na dunia zimejaa
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mwenye mnyenyekevu, amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda.
Alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wale akiwaambia, "Endeni mpaka kijiji kile kinachokabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye. Wafungueni mlete. Na kama mtu akikuambia neno, sema Bwana anawahitaji, na mara hiyo atawapeleka. Hata hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, Bwana binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, polepole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengine katika ule mkutano wakatandika nguo zao majani, na wengine wakatandika matawi ya miti wakayatandika chini, wakatandaza njiani. Na mwaka tano walitangulia na wale waliofuata tano wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wa ukutaraku, watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareth ya Galili.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asanti vile Bwana umetukusanyisha mahali hapa Mfalme, ukiwa na kusudi ya kuongea na sisi e Bwana. Kila mtu ambaye ameingia mahali hapa Mfalme, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Ongea na roho zetu Mfalme, tunapokumbuka vile uliingia Yerusalemu na ushindi. Bwana, ukaingia katika roho zetu na ushindi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana kwa vile tumepewa nafasi katika kanisa hili la PCEA KCC. Sisi tunakuja hapa kama watu wa Gideons International. Tuko na wenzetu hapa, mnaweza kusimama. Hata dada yetu mahali hapa anaweza kusimama, ni wa kikundi yetu. Tunafanya kazi ya Mungu pamoja katika kuprint na kudistribute na hata kufundisha neno tukiwa pamoja kama kikundi cha Gideon. Bwana asifiwe sana. Mnaweza kuketi. So tunasema ni asante kwa mchungaji wa hili kanisa, wazee wa kanisa, kutupatia hii nafasi hata sisi tuweze kusimama mahali hapa na kushiriki neno la Mungu pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Kariuki Wachira, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika huduma hii ya Gideons Tunafanya kazi with our spouses. Tunafanya na wake zetu na hata wamama wanafanya na waume zao. Na leo ni ndugu yetu tu mmoja ameweza kukuja na mke wake, huyu amesimama, lakini mimi mke wangu alikuwa ameshikana mahali ambao hangeweza kufika, lakini alinituma na salamu, mzipokee. Pia ndugu yetu hapa, hata yeye mke wake hangeweza kufika kwa sababu moja ama lingine, but we minister together as spouses. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku inaitwa Palm Sunday ama ile ibada ya mitende. Na ikiwa siku ya Palm Sunday, hakuna ujumbe mzuri unafaa kama vile Yesu alivyoingia Yerusalemu. Na hii habari ya Yesu vile aliingia Yerusalemu imeandikwa katika Injili zote tatu, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka na pia Injili ya Yohana. Na wote wamepeana vile Yesu alivyoingia Yerusalemu. Na akaingia kwa kishindo. Bwana asifiwe sana. Alituma wanafunzi wake akawaambia waende, watapata mahali punda, mtoto wa punda amefungwa, wamchukue. Na wakiulizwa na mwenyewe wamwambie Bwana mwenyewe anaitaka. Na walipoenda katika Injili ya Luka tunaona wakiulizwa na mwenye punda, kwa nini unaitoa? Wanasema Bwana anaitaka. Bwana asifiwe sana. Katika hii somo yote kuna mambo matatu ambayo tutajifundisha siku ya leo. Jambo la kwanza ni mahali, the place. Jambo la pili ni watu, the people. Na jambo la tatu ni the purpose. Ni kusudi gani Yesu akaingia Yerusalemu? Mahali hii mambo inatokea ni pale Yerusalemu. Na hata wakati Yesu atakaporudi duniani kutawala, atakuwa anatawala katika mji wa Yerusalemu. Kitabu cha Zaburi 132, Psalms 132 and verse 13. Maandiko inasema hapo Mungu ata establish his throne forever. Bwana asifiwe sana. The place is Jerusalem. Na hata sisi kila mmoja wetu ambao tumeokoka siku ya leo tunatamani kuingia Yerusalemu mpya. Hata tuna nyimbo tunaimbaga kwamba tutaingia Yerusalemu mpya. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni watu. Yesu alipopata ile punda ya mtoto ama mwanapunda, wanafunzi, watu walikuwa pamoja naye walimshangilia sana. Na maandiko inasema wakatoa mpaka nguo zao, wakazitandika juu, ndio Yesu apate kupanda juu ya ile mwanapunda ikiwa imepambwa manguo. Bwana asifiwe sana. Wakatoa mpaka branches za hizi mitende wakazitandika, ndio Yesu apate kuingia. Bwana asifiwe sana. Na wakawa wanaimba nyimbo, Hosana, Hosana, amebarikiwa yule anakuja katika jina la Bwana, Hosana. Bwana asifiwe sana. Hata kuna wimbo tunaimbaga katika hii Hosana. Walimwimbia Hosana, walifurahia Yesu, wakafurahia kwamba Yesu anaingia kama kiongozi wao. Na mimi kuna jambo moja mimi kuna funzo moja mimi hapa naona kwamba watu walijitoa na vitu zao. Mwenye punda aliposikia ni Yesu anataka kuitumia, alikubali Yesu aitumie. Bwana asifiwe. Watu walitoa nguo zao, Wengine wakakata majani ya mitende. Watu walitoa vitu vyao. Nataka niwaambie siku ya leo, kazi ya Mungu haitaendelea mbele bila watu kutoa vitu vyao. Bwana asifiwe. Na munipe ruhusa niongee lugha zote zile naweza kuongea. Naweza kuongea Kizungu na hata naweza kuongea lugha ingine ya mama. Ati andu nĩ indo ciao marutire mona nĩ Mwathani Jesu ũraingĩra Jerusalem. Ũrĩa warĩ na igoti akĩruta, na yule hakupata hizo vitu zote akakata hizo mitende, mwana wa Mungu apitie juu. Bwana asifiwe. Hakuna kazi ya Mungu itaendelea, wapendwa, bila sisi kujitolea katika vitu vyetu. Hii kazi tunafanya ya kuchapisha Biblia. Mwenzangu hapa moja amesema kuprint Biblia moja, haka ka Biblia kadogo, ina cost 180. Na hiyo ni gharama tunahesabu ya huko ng'ambo, kwa sababu hii Biblia inaprintiwa kule Amerika, mahali panaitwa Nashville. Wakati hii moja inaprintiwa, it costs 180 shillings. Na kuna gharama yake mingi sana kuitoa mahali pale, kuiweka kwa meli, kuifikisha hapa Mombasa, kugawanyishwa. Kuna mahali tuna store hizi Biblia, kuna storage costs, mambo mingi sana ndio hii Biblia iwafikie watu wa Mungu. Kuna gharama, na kazi ya Mungu haitawahi kuendelea bila sisi kujitoa na mali zetu. Bwana asifiwe sana. Hebu jiulize kama ni wewe hiyo punda, usikie kuna watu wanafungua punda na ulikuwa umeifunga pale. Alafu uulize, nani mnafungua kwa nini? Kama ni wewe ungekuwa unasemaje? In today's environment. Already umeweka value ya hiyo kitu. Alafu usikie kuna mtu anakuja kuichukua. Anataka ati ni nani? Mwenyewe alisema kama ni Bwana, wacha aitumie. Bwana asifiwe. Lazima tutoe vitu zetu kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakafurahia na wakamwimbia Yesu, Hosana, Hosana. Wakawa na furaha ya ajabu. Lakini mimi inanishangaza kwamba watu bado wanabadilika haraka sana. Hii wiki ndio Yesu atakuja kusulubiwa, na siku ya Sunday ndio atakuwa anafufuka. Jambo ninaojiuliza, kama kweli walikuwa wanamwimbia Hosana, the same week wanasema asurubiwe, asurubiwe. Ni ajabu wapendwa, vile watu wanabadilika. Ni ajabu sana vile watu wanabadilika. Lakini nashukuru Mungu, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. He is the same yesterday, today and forever. He does not change. We have a God who is not changing. Kama ameahidi, ameahidi. Bwana asifiwe sana. Mahali tulisomewa katika Biblia, kitabu ya Zakaria. Zakaria alikuwa ameprophesy that there will come a king riding on a donkey. Na tukasomewa. Lakini tunapojiuliza makusudi ya Yesu kusulubiwa, what is his purpose? Mbona akasulubiwa? Mimi naona kuna mambo mingi. Na jambo la kwanza ni kwa sababu wewe siku ya leo uko na ushuhuda kwamba Yesu amekuokoa. Uko na matumaini ya kwamba kuna mahali unaenda. You have a hope. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ngumu kuishi dunia hii ni kuishi without a hope. Kitabu cha Waefeso inasema we were without hope and without God in the world. Kabla Yesu aingie katika hii wiki, anaingia siku ya leo ya kwenda kusulubiwa, we were without hope.
and without God in the world. Second, in the book of Ephesians chapter 2. But he has come that we can have hope. Tugaga twina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Bwana asifiwe. Ama hamsemagi hiyo lugha? Ati nĩnjĩrĩgĩrĩire kĩ? Nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo. At least you have a hope. This hope comes because Christ is entering Jerusalem this week. And he is going to enter and he is going to conquer death. Bwana asifiwe sana. So the purposes of Christ to come and to come into Jerusalem and to go through crucifixion na afufuke siku ya Sunday, the purpose, one of the greatest purpose is to save sinners. Biblia inasema kuna mahali Paulo anasema, one time I was a sinner, lakini leo niko na ushuhuda kwamba Bwana anaokoa. Nimefurahi sana hapa nikiona wana youth, hata tumeshangaa tukiwa hapa. Tunashangaa kanisa hili vile liko na population kubwa ya wana youth. Na tukaona, hey, Bwana amewatendea. Bwana asifiwe. Tukaangalia tu tukiwa hapa hata population ya wazee. Hey, tukaona, hey, Bwana amewatendea. Bwana asifiwe sana. Tunaendaga kuhubiri makanisa na hawa wenzangu. Na kuna mahali tunaenda tunao population ya wazee ni kidogo. Tunaenda mahali pengine tunaona hata population ya wana youth bado ni kidogo. Bwana hapa amewaokoa. Bwana asifiwe. Hii ni mambo ya ajabu na tumshukuru Bwana. Kristo anakuja kwa sababu ya kulipa deni. He came as a sin offering. Kama kuna kitu kilikuwa kimetulemea ni mzigo wa dhambi. Naye amekuja ametubebea ule mzigo. Bwana asifiwe. Na kuna jambo lingine mimi huwa inanibariki sana ya Yesu. Alikuja kuofa msaada. Kitabu cha Zaburi 46. Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio, msaada tele upatikanao wakati wa shida. Sijui kama unaweza kuweka hiyo kwa screen. Psalms 46 and verse 1. Ati Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada tele upatikanao wakati wa shida. Bwana asifiwe. Kama kuna jambo Mungu alikuja kufanya ni kutupa msaada. Asante, ametuletea kwa screen. Ati Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada onekana tele wakati wa mateso. He is our help. Wakati mambo ni magumu unaitia jina ya nani? Bwana asifiwe. Mimi naonaga hata nikiwa nyumbani, my mother is still there. Akipata kitu kama anasumbuka hivi, nasikiaga anatoa sauti, Mwathani Yesu. Bwana asifiwe. Na ninashukuru sana nikisikia hiyo, at least ako na msaada kwa Yesu. Kuna msaada Mungu alituletea. We can call upon that name and we are safe. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kitabu cha Isaia 53, it is still the same prophecy of Jesus Christ coming. Ule mstari wa 4 na wa 5, Isaya 53. Biblia inasema hakika ameyachukua masitikiko yetu, amejitweka huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana asifiwe. Wiki hii anaenda kujeruhiwa. Alishibuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, Na kwa kupigwa kwake sisi, nimalizieni, tumepona. Bwana asifiwe. Ati na ũndũ wa mĩtũnda yake nĩtũhonaga. Bwana asifiwe sana. Nimesikia ushuhuda hapa. Kuna watu Bwana amewaguza na walikuwa wanaugua katika miili yao, na Bwana amewarestore. God is the God ambao ana restore health yetu, anatuponya, na kwa kupigwa kwake sisi tumepata kupona. Bwana asifiwe. Kama kuna ujumbe unanifurahisha sana wakati huu tunapoingia Pasaka, ni kwamba hata wakati mambo ni magumu kiasi gani, mimi niko na msaada. Hata wakati pengine ninaugua kwa mwili, najua kwa kupigwa kwake mimi nimepata kupona. Bwana asifiwe. Na hata wewe siku ya leo, kama kuna kitu utaamua siku ya leo, Christ, nataka ile kazi ulifanya tangu siku ya Friday mpaka siku ya Sunday wakati unafufuka, let it be evident in my life. Let it be applied in my life. Kuna mambo nitaua na kuna mambo nitainua. Bwana asifiwe. Kuna mambo nitainua. Nakumbuka kitambo nikiwa kijana, tulikuwa tunaenda sana kukesha. Kukesha. Na siku ya leo nimekuwa nikijaribu kukesha, nakuta nikifika saa 6, saa 7 hapo, sasa nasikia uzito. Uzito, Bwana asifiwe. Lakini najikaza tu. Lakini kama kuna kitu naambia Mungu Pasaka hii, nataka niinue maombi hata ya kukesha usiku mzima. Bwana asifiwe. Hatuwezi kutoboa bila maombi. Hatuwezi kutoboa bila maombi. Lazima tujimwage kwa Mungu. Nasi kujimwaga kwa Mungu ni kwa sababu Mungu ametutangulia, ametushindania na tutaendelea kumuona. Bwana asifiwe. Wiki hii kuna mambo utaua. Wiki hii kuna mambo utainua. Enda ujiite kama mkutano kwako. Mimi nitaua nini katika wiki hii? Na kuna mambo nitainua ndio Yesu apate kupata utukufu. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Asante Bwana kwa vile Bwana umeongea nasi kwa ufupi kupitia neno lako. Lakini Bwana, neno lako liko na nguvu na liko na uweza. Likafanye kazi katika mioyo yetu hata katika wiki hii tunapoingia Pasaka. Tukuone kwa wingi na nguvu zako, ee Bwana. Na tutambue kwamba wewe ndiye kimbilio na msaada tele wakati wa mateso. Asante Bwana kwa vile umetuongelesha siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana awabariki.